E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Simba tumeweza kuishuhudia iliweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya kwenda kujiandaa na msimu mpya 2023 2024, ambapo Simba wakiwa katika nchi ya Uturuki waliweza kucheza michezo ya kirafiki, waliweza kufanya mazoezi, waliweza kutraining kweli kweli kujihakikisha kwamba wakirejea basi nchini Tanzania wanakwenda kuwa tishio. Basi Simba siku ya jana waliweza kuanza safari kutoka nchini Uturuki na kurejea nchini Tanzania wakiwa tayari wamesha train wakiwa katika nchi ya Uturuki, ambapo Simba tumeweza kuishuhudia ikiwa katika nchi ya Uturuki ikicheza michezo minne ya kirafiki, wakishinda michezo miwili, wakipoteza mchezo mmoja na kusare mchezo mmoja. Na kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira aliweza kuridhishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika pre-season ambayo waliweza kuiweka katika nchi ya Uturuki. Kwa hiyo ameweza kujivunia wachezaji wake kutraining vizuri na kuweza kuonyesha uwezo kwa kila mchezaji. Kwa hiyo Simba siku ya jana walianza safari kutoka nchini Uturuki kurejea nchini Tanzania, na hatimaye siku ya leo kikosi hiki kimeweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam, ambapo Simba wameweza kufika na sasa watakwenda kujiandaa na mchezo ule wa siku ya Simba Day utakaofanyika tarehe 6 dhidi ya Power Dynamos kutokea pale katika nchi ya Zambia. Simba wameweza kuwasili full mkoko, yani wameweza kuwasili wakiwa na kikosi chao chote, ambapo kikosi hiki kimeweza kuongozwa na golikipa Ali Salim pamoja na Feruzi, huku mabeki wa Simba ambao wameweza kuwasili nchini Tanzania siku ya leo ni David Kameta Duchu, Shomari Kapombe, Israeli Mwenda, Mohamed Hussein Tshabalala, Hussein Kazi, Kennedy Juma, Keche Malone Fondo na Henock Inonga Baka Varane, huku Simba wakiwasili na viungo wao Nasoro Kapama, Abdallah Hamis, Mzamiru Yassin, Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Clatous Chota Chama, Sadio Ntibazo Nkiza, Will Esomba Onana, Kibu Dennis, Jimson Mwanuke, Luis Jose Miquissone, Kramo Aubin na Peter Banda. Lakini kwa upande wa washambuliaji ambao wameweza kuwasili nchini Tanzania siku ya leo ni Moses Phiri, Jean Othos Baleke, John Raphael Bocco pamoja na Shabani Idi Chilunda. Hao ndio wachezaji wa Simba ambao wameweza kuwasili siku ya leo katika ardhi ya Tanzania. Lakini tunakujuza tu Simba hawajaweza kuwasili na golikipa anaofahamika kwa jina Jefferson Luiz kutokea katika nchi ya Brazil, kwa sababu golikipa huyu alipata majeraha akiwa katika nchi ya Uturuki. Kwa hiyo Simba moja kwa moja waliweza kumkatia ndege ya kurudi kwao Brazil. Kwa hiyo Simba kwa sasa wako sokoni wakimtafuta mbadala wa golikipa huyu Jefferson Luiz. Lakini habari ndio hivyo ikufikie ni kwamba wekundu wa Msimbazi wamewasili nchini Tanzania, na mara baada ya kikosi hiki kuwasili siku ya leo, basi wataweza kupumzika, lakini siku ya kesho moja kwa moja Simba wataingia kambini kwa ajili ya kuanza kujiandaa na msimu mpya 2023 2024, wakianza na ule mchezo wa siku ya Simba Day dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos. Na Simba wakimaliza mchezo huo moja kwa moja wataelekea Mkwakwani Tanga kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa nusu fainali ngao ya jamii dhidi ya Singida Big Stars. Kama ni mdau wa Simba, urejeo wa Simba nchini Tanzania wewe umeupokea vipi? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni yako na sisi tutakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.